Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana.
Bwana apewe sifa. Tunaendelea kumshukuru sana Mungu kwa ratiba hii nzuri ya siku hii ya leo. Naamini simu zenu mtakuwa mmezizima au mmeweka kindege, kwa sababu hii ni faragha. Hii ni faragha. Napaswa kupata utulivu ili tuweze kuzingatia yale ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo naomba simu zetu ikiwezekana tuzizime au weka kindege, kwa sababu tunatambua na majukumu mengi. Naweza ikaingia message tete kuiangalia ikakutoa. Ili uweze kupata utulivu, zima simu yako, weka kindege ili kuweza kuifanya ratiba hii kuwa ya maana kwako. Lakini pia ni imani yangu kwamba umeandaa dayari yako, umeandaa peni yako ili kuweza kunoti kile ambacho unakipata katika semina hii, maana hii ni semina. Utakuwa umeandaa mahali ili uweze kunoti, kuandika. Basi bila kupoteza muda, tutakwenda kufungua session yetu hii ya pili ya semina, na nitasoma neno la Mungu Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 24. Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari mmoja tu wa 24. Neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Amen. Hili ndilo neno letu la ufunguzi kwenye ratiba hii ya semina ya wanaume katika mtaa wetu huu wa Bunju B. Na neno hili nimelisoma makusudi kabisa, kwa maana ya kwamba katika mfano huu ambao umetolewa na Yesu Kristo mwenyewe, lengo likiwa ni kumzingatia yeye, lengo likiwa ni kumwamini yeye, lengo likiwa ni kumpa nafasi yeye ya kutuongoza katika maisha yetu, lengo likiwa ni kumpa nafasi yeye atawale miili yetu, nafsi zetu na roho zetu pia. Na kwa kumpa nafasi hiyo, basi sisi kama jinsi ambavyo siku hii ya leo tumepokea ujumbe wa neno la Mungu unaotuongoza juu ya kumzalia Mungu matunda, juu ya kwamba kupitia Yesu Kristo kutoa uhai wake pale msalabani kwa ajili yetu, tumefanywa kuwa watu wenye thamani kubwa mbele za Mungu. Kwa hiyo katika safari hii ya maisha tunatakiwa kudhihirisha ile thamani yetu katikati ya jamii. Na pasipo kumzingatia huyu Yesu Kristo, pasipo kuzingatia neno lake ambalo ndiyo kiongozi wetu katika maisha yetu, tutatafsirika vibaya, kwa sababu neno la Mungu pekee ndilo ambalo linatufinyanga na kutusaidia sisi kusimama katika zamu zetu vizuri, Lakini pia kutusaidia sisi kuwa na maarifa ya kimungu na kuwa na hekima itakayotufaa kusimama vyema katika nafasi zetu, hasa ninyi kama wanaume mnatafsirika kwamba ni watawala, mnatafsirika kwamba katika familia ninyi ni viongozi, mnatafsirika katika familia kwamba ninyi ni vichwa. Kichwa kikiwa vizuri, familia inakuwa vizuri. Kikienda vibaya, familia nayo inakuwa vibaya. Kwa neno la Mungu mkilizingatia, mtajazwa maarifa na hekima ya Mungu, na katika hiyo mtaweza kusimama imara. Na niwasihi kupitia mafundisho ambayo mtakwenda kuyapokea siku hii ya leo, miyazingatie, na katika kuyazingatia yawafae katika safari hii ya maisha ambayo mnaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtambue kwamba katika nafasi zenu, wake zenu wanawahitaji sana, wazazi wenu wanawahitaji sana, watoto wanawahitaji sana. Sisi wanawake tunatamani muishi maisha marefu. Naamini semina hii itawafaa, maarifa haya yatawafaa kuwasaidia ninyi kuishi maisha marefu. Kwa maana ya kwamba kupitia semina hii itawasaidia ninyi kuishi maisha ya kufunguka, kwa sababu kuna mtazamo au uhalisia unaotembea kwamba wanaume ni watu ambao hawafunguki. Katika safari yake ya maisha anaishi, akipata changamoto, akipata stress fulani, hafunguki, anagugumia ndani kwa ndani. Na hicho ndicho kinachosababisha wanaume kuondoka mapema. Lakini naamini kupitia semina hii itawafaa na kuwasaidia kuweza kuzingatia, lakini pia itawasaidia kuishi maisha ya furaha na amani kwa kufunguka siku zote. Amen. Basi niombe tusimame na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunakushukuru sana kwa upendo wako mkuu katika maisha yetu. Tunakushukuru sana kwa namna ambavyo unatuongoza. Tunakushukuru sana kwa namna ambavyo unatutunza. Tunasema asante kwa ajili ya ratiba ambazo umetupa kwa mwaka huu katika mtaa wetu wa Bunju B. Na kipekee kabisa umetuwezesha kuitimiza ratiba hii ya umoja wa wanaume ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya wanaume wote katika mtaa wetu wa Bunju B. Ni nafasi ya kipekee sana ambayo wameipata kuweza kukaa kwa pamoja, kutafakari kwa pamoja juu ya maisha yao, kutafakari kwa pamoja juu ya nafasi uliowapa, kutafakari kwa pamoja juu ya ukuu wako na uweza wako katika maisha yao. Asante kwa ajili ya walimu mbalimbali ambao umekwisha kuandaa we mwenyewe ili watoto wako hawa wakapokee maarifa na hekima yako ya kimbingu kupitia wao. Tunakusihi ukawatumie kama vyombo vyako kuweza kulitimiza shauri lako, e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa wote ambao watakwenda kupokea maarifa haya. Roho Mtakatifu ukawafundishe, Roho Mtakatifu ukawashauri, ukawasaidie. Na katika ratiba hii nzima wewe pekee ukapate kuisimamia, e Bwana, ili yote akawe ni mema, yote akakupe utukufu katika kiti chako cha enzi. Anza pamoja nasi, e Bwana, na umalize pamoja nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa neno hili na maombi haya ninafungua rasmi semina hii ya Umoja wa Wanaume katika mtaa wetu wa Bunju B leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025 katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi wapendwa. Basi kipekee kabisa baada ya kufungua semina hii, mimi Ni mchungaji kiongozi, lakini pia ni mwanamke. Kwa hiyo kabla sijaondoka kuwapa nafasi kuendelea na ratiba inayoendelea, basi nitumie tena nafasi hii kipekee kabisa kukukaribisha kiongozi wetu Mchungaji Henry Mwinuka kwa ajili ya kipindi hiki cha pili cha semina ya wanaume. Na kwa ratiba hii basi, kabla haujasimama, nimkaribishe kiongozi, makamu mwenyekiti. Karibu, ikiwa una jambo uweze kusema, alafu mchungaji aweze kuendelea na hii session ya kwanza, na kama tulivyosikia ana ratiba ndefu.
Habari za asubuhi. Yes, na naomba niseme kwanza na nashukuru kwamba leo tumekuwa na uwepo wa wanaume wa kutosha. Tujipigie makofi. Kwa niaba ya mwenyekiti wetu Bwana Martin Mgala ambaye bahati mbaya siku ya leo amekuwa na ratiba isiyomruhusu kuwa hapa, nipende kuwashukuru wanaume wote kuja kwenye siku hii ya kwetu. Ni siku maalum. Mara nyingi tunasherehekea siku za wakina mama hapa kanisani, lakini this time around tulisema lazima sisi wa baba na sisi tukutane, na nia ya kukutana pamoja na mambo mengine ni kama ambavyo ameeleza mchungaji, ni kuangalia ni namna gani tunasimama katika zamu zetu, lakini ukiacha hilo ni namna gani tunaishi na kuongeza miaka yetu ya kuishi. Sasa ili tuweze kufanikiwa hayo, tuliona ipo haja ya kuwa na majadiliano mbalimbali, na naamini kila mmoja ana ratiba ambayo tulikuwa tumetuma. Tuliona ipo haja ya kujadili masuala yanayotupeleka karibu na Mungu na kutuweka karibu na Mungu, lakini tujadili namna ya kupambana na changamoto tunazokutana nazo kwenye maisha kama wanaume. Kwa hiyo tutakuwa na mada kuhusiana na wanaume na afya ya akili. Kuna mambo mengi hapo ndani yake ambayo baadaye yanaleteleza afya ya akili, lakini tuliona pia ipo haja ya kujadili namna gani pia sasa sisi ndio viongozi wa boma, namna gani pia tunaweka misingi ya namna tunavyoondoka, kwa sababu kuna huu msemo na mchungaji ameusema pia kwamba tunakufa mapema zaidi, na kama nafikiri Jumapili mbili tatu kila mara nyingi tukiwa kwenye maongezi unasikia hiyo unakufa, yani sasa ukifa unatuachaje, na huwa haiko vice versa. Kwa hiyo tutajadili kidogo kuhusiana na mambo ya kisheria, hasa namna ya kuacha wosia na taratibu nyingine za kuhakikisha kama sisi tunaondoka mapema, basi tunawaacha wawe kwenye mikono salama na waweze kuenenda na kujenga jina na hadhi tuliyokuwa tumelijenga. Kwa hiyo tutajadili hayo yote. Sasa ili tusipoteze muda, kwa sababu mchungaji ana safari na ana ratiba ndefu, tutaanza na mchungaji, alafu baada ya muda kidogo tutapata fursa ya kupata nasaha na mawaidha kutoka kwa Daktari Nurueli. Yuko njiani, amesema atafika baada ya muda mfupi, naye akifika tutamtambulisha na kuendelea na mada yake, alafu mwishoni kabisa tutajadili masuala ya kisheria. Tunataka semina iwe ni semina ambayo tuna uhuru wa kuongea. Kama ambavyo mchungaji ametoka kusema, changamoto yetu kubwa ni kwanza sisi wenyewe hatuongei, lakini pia hatuongei sisi kwa sisi. Kwa hiyo sisi wote tunasema kwenye lugha ya mtaani tunasema sisi wote ni mashababi, tunapambana wenyewe kwa wenyewe, na si njema sana. Wamama wana mambo mengi, wana vikoba, wana vikundi, wanakutana mara kwa mara ili waweze kuongea, lakini pia tunagombana, tunapogombana nao Kama nyie mgombani, mimi nagombana. Tunapogombana nao wanatoa ya moyoni. Kwa hiyo wao wakishayatoa yale inawasaidia kuponya roho. Sisi hatuna hiyo fursa. Na siku ukiona baba amecharuka huwa cha moto pale kinaonekana. Sasa kuna namna nzuri zaidi ya kuhandle baadhi ya mambo haya. Kwa hiyo tunatumaini kwenye semina hii mchungaji naamini atatoa fursa mwezeshaji baada ya mada yake kujadili, lakini daktari naye atatoa fursa baada ya mada yake kujadili, na alafu kwa sababu ya nani yeye ataondoka, alafu na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo tuwe wasikivu. Kama kuna jambo unahitaji kulitafuta ufafanuzi, basi upate ufafanuzi, alafu hilo liweze kuendelea. Basi ili tusipoteze muda mwingi sana, ninaomba tuanze semina yetu, lakini kabla hatujaanza nafikiri tupate fursa ya kuimba kidogo wimbo namba 325. Nafikiri tuanze. Mahali pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vyema na wakipendana, wakipatana vyema na wakipendana. Karibu kwa ajili ya mada ya kwanza.
Mungu wetu na atukuzwe. Asante, nikushukuru tena mchungaji. Mchungaji alituaga hapa, nikamwambia asituage, abaki, kwa sababu nafasi yake inamfanya awe na nafasi ya kwenda pande zote. Kwa hiyo nikamwambia usituage, inabidi uwepo ili pia upate nafasi ya kuyasimamia yale ambayo yanaendelea hapa kama kiongozi wa kituo. Lakini pia ni kushukuru tena, nishukuru pia uongozi wa wanaume, nimshukuru pia mwenzi wa mchungaji na kila mmoja kwa nafasi yake, na wazee wa kanisa mlioko hapa na wale ambao tumeongoza wote ibada, mwinjilisti, na Mungu awabariki kwa utumishi wenu. Muda nilio nao unakimbia sana, na natamani tu niguse mambo machache alafu mengine yataendelea ili kusudi nisibaki nyuma. Haleluya. Nianze kwa kusema itakuwa ni mwendelezo kwa sehemu na yale ambayo tulikuwa tukiyatafakari kwenye ibada, na natamani kuona kwamba hiki kitu ambacho mmekiweka kizae matunda yaliyokusudiwa. Tushukuru. Tunakuomba Roho Mtakatifu useme nasi tena kwa neno lako. Amen. Tunapozungumza juu ya jinsia ya kiume au mwanamume, swali la kwanza ambalo nilitamani kujiuliza ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanamume alimkusudia nini? Alimdesign kwa namna gani? Namna alivyomdesign. Na kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa pili 18, 19, 20, 25 inatupa picha jinsi Mungu alivyomdesign mwanamume. Alimdesign kwa namna gani? Na sitakuwa nasoma sana mistari kutokana na muda nilionao, lakini nitataja kwa wale wanaoandika. Kwanza, alimfanya kuwa wa kwanza. Yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza. Mwanamke alimfuata baadaye. Kwa hiyo katika uumbaji wa Mungu, mwanamume alitangulizwa. Na kwa msingi huo anategemewa atangulie kwenye maeneo mengi.
Hategemewi awe mkia, anategemewa awe kichwa. Alianza kuonyeshwa jua. Na kwenye uumbaji wa Mungu utaona pia kwamba Mungu alimpa mamlaka. Yeye ndiye alitaja viumbe vyote, hiki kiitwe nini, hiki kiitwe nini. Unaposoma kwenye mistari utaona yeye ndiye aliyetoa majina. Na kutoa jina ni kujipa mamlaka. Toa jina. Kwa hiyo alitoa majina. Lakini pia utaona kwenye namna alivyo design mwanaume, alimpa nguvu zaidi ya nguvu ambazo mwanamke anazo. Umeumbiwa nguvu, una muscles ambazo mwanamke hana. Umeumbiwa nguvu. Na ndio maana sisi tunapokaa kwenye ofisi ya kichungaji ni nadra sana kusikia kwamba kesi nyingi unazozisikia ni mwanamke anazungumza kwamba amepigwa. Amepigwa. Nilikwenda kwenye kituo kile kinaitwa Jumuishi kilichoko cha mahakama kule Temeke, kinadili na masuala ya familia. Tulikwenda pale na tukawa tunasikiliza mashauri mbalimbali, na wale viongozi wa ile mahakama wakawa wanatueleza kesi walizonazo. Ukizisikiliza zile kesi unaona bado ile nguvu ambayo mwanamume anayo anaitumia kumjeruhi mwanamke. Ile nguvu alionayo tumia kupiga, anaitumia kwa sababu tumeumbiwa nguvu ambayo mwanamke hana. Lakini pia ni kwamba Mungu alimkusudieje huyu mwanamume aweje? Amemkusudia awe na mamlaka. Awe na mamlaka. Ndivyo Mungu alivyomkusudia, uwe na mamlaka. Na mamlaka huwezi kuwa nayo kama maisha yako hayawi role model, good role model. Moja ya sifa ya viongozi ni lazima awe ameweza kujiongoza, alafu ndipo waongoze wengine. Kiongozi mzuri ni yule ambaye yeye mwenyewe ameweza kujitawala, ameweza kujiongoza, na akishaweza yeye kujiongoza anaweza kawaongoza wengine. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anajua tunakotakiwa kuwa, anajua tunakotakiwa kuwa, na kwa kujua tunakotakiwa kuwa anakuwa na ushawishi wa kutupeleka kule, na tukimtazama mbele yetu tunakuwa tunamwadmire, na hata akisema sauti yake tunaisikia, kwa sababu ye mwenyewe amejitengeneza kwenye viwango ambavyo ni bora zaidi ya viwango tulivyo navyo. Na ndio maana ukienda kwenye masuala ya taaluma ni kwamba hapelekwi mtu kuwafundisha watu ambao wako chini ya kiwango ambacho anaowafundisha. Kama ni darasa la masters, hatutegemei mtu wa diploma akalifundishe darasa la masters. Hatutegemei. Kwenye masuala ya taaluma inagoma kabisa. Mimi nimesoma pia educational management, nimesoma masuala ya masters in education management. Kwa hiyo kwenye mambo ya taaluma vile vile inagoma, ni kwamba lazima apelekwe mtu ambaye atakuwa juu ya darasa. Sasa tunapozungumza habari ya mwanamume ambaye alitangulizwa mwanzo kuwa katika uumbaji na Mungu amemtegemea awe na mamlaka, anategemea awe na viwango vyenye ubora zaidi ambao vitamvuta mke, vitawavuta watoto, vitauvuta uzao, kwamba akiwepo mbele yetu tutasema hakika huyu ni baba yetu, huyu ni baba yetu. Kwa nini? Ni kwamba ni baba si kwa maana ya kibiolojia tu, ni baba kwenye mambo mengi. Haleluya. Ni baba kwenye mambo mengi, kwamba tukimtazama kama baba tuna vitu vya kujifunza kutoka kwake. Tuna vitu vya kujifunza kutoka kwake. Ndio kitu ambacho kinategemewa kwenye nchi ya kwetu. Mimi sikubahatika kumuona Mwalimu Nyerere, lakini namuadmire. Nimesoma maandiko yake, nimefuatilia speech zake na admire. Na nikianza kusikiliza speech zake ni kwamba naweza nikazisikiliza kwa kuzielewa kuliko walioko hai. Umenielewa? Na ninaweza nikatenga muda wangu wa kufuatilia, hata kusoma vitabu vyake. Nimesoma vitabu vyake kadhaa, nimesoma.
Tanzania na hatima ya Tanzania, sio vitu gani, tujisahihishe, tujifanye nini. Ana vitabu vingi ameviandika na nimepata nafasi ya kuvipitia na kuvisoma, lakini hata speech zake nimezisikiliza nyingi, nimezisikiliza nyingi. Kwa hiyo ni nini ile unaiona ile leadership ambayo inakufanya umuadmire? Umeelewana? Na mtu akikuadmire atakutii, atakuheshimu. Ukisoma kwenye Biblia Mwanzo mlango wa 20 mstari ule wa kwanza na kuendelea, kuna amri pale inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Sasa ukisoma kwenye baadhi ya Biblia za Kiingereza na ukapata tafsiri zake, anazungumza habari ya kuheshimu, kuna kitu cha kumwadmire. Yaani unaweza ukamheshimu mtu kwa kumwadmire kwa namna ambavyo anaenenda. Kwa hiyo inategemewa jinsia ya kiume iwe na mamlaka, na tafsiri yake nini? Isiwe corrupt. Ukishakuwa corrupt unapoteza mamlaka. Ndivyo ilivyo. Ukishakuwa ni mtu ambaye unakona kona, unapoteza mamlaka, unapoteza nguvu. Ukishakuwa hivyo, mimi nimekuwa kiongozi, nikishakuwa na vitu ambavyo havieleweki napoteza mamlaka, lakini nikishakuwa niko kwenye level nzuri naweza kuwaongoza wengine, kwa sababu mwenyewe kwanza nina authority, na wao pia hawawezi kuninyoshea kidole. Kwa nini? Hawaoni wapi waninyoshee kidole wapate uhalali wa kuninyoshea kidole. Haleluya. Kwa hiyo kama mwanamume unatakiwa uwe ni mtu ambaye umejitengeneza katika kiwango kilicho bora. Ni kitu muhimu sana. Na huu ubora niseme hivi, ni ubora wa kiroho, ni ubora wa kiakili, ni ubora wa kimwili. Hivi vitu vyote vinatakiwa vionekane ndani yako kama mwanamume, na ndipo mamlaka yako kama baba, kama mwanamume inaweza kuonekana. Wakati mwingine naona watu wanadai kuheshimiwa, lakini heshima ni reflection. Kwa kiwango gani unajiheshimu ndipo watu watakuheshimu. Na Mungu alimkusudia na Mungu anamkusudia mwanamume aweze kuwa kiongozi, awe ni kiongozi. Mungu amekudesign uwe kiongozi, amekudesign kuwa kiongozi, na Mungu amekudesign pia uwe ni mtu ambaye ni mwangalizi, ni mlinzi wa kundi, ni mchungaji wa kundi, ni msimamizi wa kundi, ni mlezi wa kundi. Mungu alivyokudesign wewe anategemea hivyo, anategemea hivyo, anategemea kwamba uwe ni dereva mzuri. Yaani ningeweza kusema kwa lugha rahisi ni kwamba kila mwanamume anategemea awe ni dereva wa basi la mkoa linabeba watu 60. Sasa dereva wa basi la mkoa anatakiwa awe na akili timamu. Na dereva yule vipimo vyake ni tofauti na dereva anayeendesha gari kama la kwangu la watu 5. Hata leseni yake ni tofauti dereva yule. Na dereva yule, mwajiri anayemwamini kumpa lile basi amejiridhisha, kwa sababu anabeba roho za watu 60. Sasa ni hatari pale ambapo umeaminiwa wewe kubeba roho za watu, alafu unajichanganya, alafu hujui nafasi yako. Nilikuwa naongea na baba mmoja ambaye ni kiongozi mkubwa, anaongoza watu wengi, alafu ndoa yake inayumba sana. Sasa nikaletewa ile kesi, nikawa nimemwomba tuonane, akawa amekuja. Alipokuja nikamuuliza kwamba wewe ni kiongozi mkubwa, ana position kubwa kwenye nchi hii. Nikaambia okay, unaongoza watu wangapi? Akaambia anaongoza watu wasiopungua 1000. Akaambia nyumbani unaongoza watu wangapi? Akaambia nyumbani nina watu 6 anaowaongoza nyumbani. Nikaambia unawezaje kuongoza watu 1000 ukashindwa kuongoza watu 6? Akanitazama. Akaniambia no, natafuta ratio kwamba kama unaongoza watu zaidi ya 1000 alafu huku kuna watu 6, ugumu uko wapi? Akawa hana majibu ya moja kwa moja. Nikamwambia okay, nitakusaidia. Sababu ni hii. Moja ya sababu, unatumia neema uliyopewa, akili uliyopewa, uwezo uliopewa kwenye kundi la watu 1000. Hutumii hizo neema na hizo akili na hiyo elimu kwenye kundi la watu 6.
Haleluya. Umenielewa? Kwenye usharika mmoja ambao niliwahi kuongoza, siku moja nikawa ninaelezwa kwamba wakati mchungaji anahubiri, ghafla mkewe akavuta ukunga kwenye ibada, akalia kwa nguvu. Alipolia kwa nguvu, afu akastop, akacontrol ile emotion. Baadaye wakamfuata wakamuuliza, nini kilikufanya ulipuke kwenye ibada kulia? Akasema nilipata shida kwamba aliyekuwa anaongoza ibada, anahubiri kwenye ibada, nilipata shida kuona kwamba nyumbani sivyo anavyoishi, sivyo alivyo. Umenielewa? Akalipuka kwenye ibada. Kwa nini? Kuna watu wawili, kuna mtu ambaye anapatikana madhabahuni alafu kuna mtu anapatikana nyumbani, ni watu ambao hawafanani. Na mama akashindwa kubeba, akalipuka. Alikuwa anazungumza kiongozi hapa kwamba wanawake wanaweza kutoa yaliyoko ndani ya mioyo yao. Akalipuka pale pale kwenye ibada, akalia. Ni nini? Ni kwamba mwanamume amepoteza nafasi yake. Na ukipoteza nafasi yake, kumbuke hili, hata thamani yako ya hicho kiti inapotea. Hiyo position ulionayo inapotea. Kwa hiyo ni muhimu kumbuke hilo kwamba wewe umeitwa, Mungu amekudesign uwe kiongozi, amekudesign uwe mwangalizi, amekudesign uwe mchungaji wa hiyo familia, amekudesign uwe msimamizi, amekudesign uwe mlezi. Kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 8, Biblia inazungumza habari, inasema asiyewatunza watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Asiyewatunza. Kwa hiyo unaitwa kutunza kama mwanamume. Unaitwa kutunza familia. Na mimi niwaambie hivi, wana wa Mungu, ubora wa familia unakutegemea wewe kabisa. Ni kama ulivyo ubora wa usharika unamtegemea mchungaji kabisa. Ubora wa familia unakutegemea wewe, kwamba unaona mpaka wapi, unataka nini kitokee. Ubora wa familia unakutegemea wewe. Wewe ukitengenezeka vizuri, unaweza ukawatengeneza wengine. Kwenye Yesu alizungumza na Petro akamwambiaje? Petro, utakapoongoka wewe waimarishe na wengine. Kwa hiyo wewe ukitengenezeka wewe kama mwanamume, utatengeneza pia uzao wako. Utatengeneza pia. Kwa hiyo ubora unakutegemea zaidi wewe. Na ukiitwa kama wewe ni mlezi, ina maana pia umetengenezewa shock absorber za kukutana na magumu yanayojitokeza na kuweza kuona nini kifanyike. Nini kifanyike? Unashauri nini? Unashauri nini kama mwanamume? Unaona nini kama mwanamume? Ni kitu muhimu sana. Hasa hatari ambazo zipo leo katika dunia hii ya wanaume, kuna hatari nyingi ambazo ningeweza kuzitaja, labda chache ambazo tunaweza tukaziona kwenye jinsia ya kiume. Unaweza ukaona mambo kadhaa. Jambo la kwanza unaloweza ukaliona katika jinsia hii ya kiume ni mwanamume kushindwa kukalia kiti chake. Kwa ningesema hivi, mwanamume kuwa na maamuzi ambayo ni mabovu kwa kutumia nguvu alizonazo. Nguvu ulizonazo zinaweza kukutengenezea kiburi. Nguvu ulizonazo zinaweza kukutengenezea kutowaza kwa usahihi. Unaweza kukuta wazi kwamba kuna maamuzi mengi yanaweza kufanyika ambayo sio mazuri. Nilipokuwa nawaza hivi nikaiwaza nyumba ya mwana mpotevu. Baba yule baba, ukimwaza yule baba katika sura ya leo ya wanaume kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 15 kuanzia mstari wa 11, utaona wazi yule baba hakuwa na mshauri. Yule baba hana mshauri. Mtoto alikuja akasema nipe mali, akapewa. Hata maswali hana, unaenda wapi? Unazitumiaje? Hebu nipe kwanza plani yako. Hiyo plani yako ikoje na nini? Nipe mali, akapewa. Alafu haitoshi, yule akaondoka akaenda akazitapanya zile mali, akarudi yule mtoto.
Maandiko yanasemaje? Alipomuona kwa mbali akamkimbilia kumkumbatia. Hana maswali, ulikuwa wapi, ilikuwaje, ulitumiaje, ilikuweje? Maana yake chinja ng'ombe, chinja mbuzi, mpe ale ashibe, mwanangu amerudi. Na hana kikao chochote, anawaza mwenyewe tu. Na kulikuwa na mwanaye yuko pale, yuko shambani, anapiga kazi, wala hajasubiri apate mawazo ya kijana wake anasemaje aliyoko nyumbani. Yeye kafanya mwenyewe. Katoka hapo, kijana karudi nyumbani. Kakuta nyumbani kuna kelele kelele, kuna makelele, kuna mashangwe. Yule kijana akafika akauliza kwa houseboy, huku nyumbani, anambia babako bwana amemchinjia mtu ng'ombe huko, karudi yule ndugu yako. Okay, huyu anayezungumza hivi ni nani? Huyu anayetoa taarifa ni nani? Unaona kwamba familia haina order. Kila mmoja ni msemaji wa familia. Alikuwa anasema kama nani? Yeye ni msemaji wa familia? Anazungumza kwa mamlaka ya nani? Familia haina order. Kila mtu ni mbuzi mwenye pembe. Nini kikatokea? Kijana akakasirika. Akasema ndani mimi siingii. Nini kikatokea? Baba akatoka ndani kuja kumsikiliza huyo aliyegoma kuingia huko ndani. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo kitu, kesi ya maamuzi. Labda ningesema hivi, unapopita kwenye changamoto kama mwanamume, jipe muda mzuri wa kutafakari njia sahihi ya kutoka kwenye changamoto. Unaweza ukachagua njia ambazo zikaongeza matatizo badala ya kuondoa matatizo. Unaweza ukachagua njia ambazo zitaongeza matatizo badala ya kupunguza matatizo. Nilikuwa naongea na baba mmoja alifanya attempt ya kumuua mkewe. Nikawa nazungumza naye, nikamwambia okay, nini kilitokea? Alinikasirisha sana, aliniuzi sana, aliniuzi sana. Nini kikatokea? Akafanya attempt ya kumuua mkewe. Ashukuriwe Mungu, mkewe alipona. Lakini juzi juzi hapo kulikuwa na moja inatembea kesi, mtu kahukumiwa kunyongwa, ni mwanamume. Ukisikiliza hizo story ni kwamba unaweza ukaona pia alikuwa na ghadhabu ambayo hakujipa muda. Mwenzake ametokea hivi na hivi, akaishia akamuua. Na mahakama imehukumu kunyongwa, sasa hivi yuko jela. Kwa hiyo lazima pia hiki kitu ni muhimu, wanaume tujipe nafasi ya kutafakari vizuri, kuwaza vizuri mambo yanayotokea. Usitumie njia mbovu katika kutatua changamoto zinazokukabili kiroho na kimwili. Wakati mwingine unajua na mashtaka hata ya kuwapiga watoto extremely. Nini anatumia njia mbovu? Lakini pia tusijiamini kupita kiasi. Unaweza kukuta mwanamume anajiamini kupita kiasi. Anajiamini kupita kiasi. Kwa hiyo unafika mahali upokei mawazo mapya, upokei idea zozote. Kwa hiyo mimi hata hapa ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, naona mmejitokeza kwa wingi. Ni kwangu mimi naona ni uponyaji mkubwa sana kwenye program kama hii. Kwa hiyo usijiamini kupita kiasi, ni kwamba uwe na kiasi cha kujua kwamba nahitaji kusikia, nahitaji kuelewa. Lakini pia kuna kesi nyingine ambayo inajitokeza hapa ni tamaa za mwili. Tamaa za mwili. Hapa sasa hivi tukimpitisha binti hapa akapita hapa, ana makalio makubwa, wanaume hapa tutaanza kupata mchanganyiko wa mawazo. Unaelewa? Tamaa za mwili ziko, yani ni kama button ya taa. Ukiupiga hivi taa inawaka, ukipiga hivi taa inazima. Tamaa za mwili. Na hizi zimeua familia nyingi, zimeua familia nyingi sana, tamaa za mwili. Lazima kama mwanamume uweze kujua kwamba uliumbwa kuwa mwanamume ambaye ni mwanadamu, sio mwanamume au dume la ng'ombe. Dume la ng'ombe linapanda popote, dume la mbuzi linapanda popote, kuku anapanda popote, anampanda mpaka mama yake. Sasa ikifika mahala ambapo tamaa za mwili hazijadhibitiwa, ndoa zinavunjika, kunatokea maafa makubwa tu kwenye maofisi, kwenye kazi. Na huwezi pia ukawa na authority hata juu ya watoto wako. Huwezi kuwa na authority. Nikiwa mchungaji katika moja ya vituo, mama mmoja akaniletea mwanaye, akaniambia mwanangu huyu ana matatizo haya na haya, naomba mchungaji uzungumze naye. Nikamuita. Alafu nilipozungumza naye yule mwanaye akaniambia, mchungaji, kwani amekusimulia vizuri yeye alivyo? Nikamwambia okay. Akaniambia, mimi sijafikia level yake, ni kwamba mimi nipo kiwango cha kawaida sana. Amekusimulia. Akaniambia kama una muda mzuri hebu shughulika na yeye, kwa sababu yeye ana matatizo makubwa kuliko ya kwangu. Yaani kwa tafsiri rahisi ni kwamba yeye anaweza kukaa kwenye maodi ya kawaida, Ila mama yake anatakiwa akae ICU, akae karibu na daktari. Kwa akaniambia kama una muda wewe kaa naye vizuri, yaani ana matatizo makubwa kuliko ya kwako. Akamwambia amekwambia tumezaliwa wangapi? Akamwambia hapana. Akamwambia sisi tumezaliwa wanne na kila mmoja na baba yake. Mimi sijafika huko. Umenielewa? Nini? Mama amepoteza authority tena ya kuweza kumuonya mtoto kwa mazingira yaliyopo. Lakini nini? Ni tamaa za mwili zilizoko ambazo zinakuwepo. Lakini pia kitu kingine ambacho nakiona pia kwenye jinsia ya kiume ni matumizi mabaya ya neema ambazo Mungu ametupa, hasa kwenye eneo la fedha na mali. Ukiinuliwa Mungu akakubariki, leo una nyumba, una gari, hivi visipodhibitiwa vizuri, una fedha, una position, visipodhibitiwa vizuri vinaua nafasi yako kama mwanamume. Na ukumbuke hivi, shetani anatafuta namna ya kumdhibiti mwanamume, kwa sababu akifanikiwa kumpiga yeye, amepiga wengi kupitia mmoja aliyempiga. Maandiko yanasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Wakati mimi nimeteuliwa na ofisi kuu ya diocese kwenda kufanya kazi kwenye idara niliyopo, Mchungaji Dr. Ngalena alinitumia message. Nilipata message nyingi nyingi, lakini kuna message ambazo nazikumbuka. Moja ni message ya Mchungaji Dr. Ngalena. Dr. Ngalena aliniambia hivi, mchungaji, nakutakia baraka za Mungu kwa wajibu mpya ambao unapewa kwenye kanisa la Mungu. Akasema maombi yangu kwako, ubaki kuwa Henry niliyemfahamu. Ubaki kuwa Henry niliyemfahamu. Ndivyo alivyoniambia, ubaki kuwa Henry niliyemfahamu. Maana yake nini? Position inaweza kukucorrupt. Umeelewa? Inaweza kukucorrupt kwa namna ya kipekee. Hata familia pia ukashindwa, huku ukashindwa. Akaniambia ubaki. Afa akaongea kitu kigumu sana. Akaniambia unajua vile vile kwamba ukiwa hapa chini, anasema kwamba korodani zako haziwezi kuonekana. Ila ukipanda juu ya mti, watu wakikaa chini wanaweza kuziona vizuri. Unaelewa? Kwa unapoinuliwa juu ndivyo unavyoweza kufahamika we ni mtu wa aina gani, unafananaje kuliko unavyokuwa hapo chini. Ndicho ambacho alikuwa anakizungumza mchungaji. Sasa wewe ambao umeinuliwa kuwa baba, umeinuliwa kuwa mume, lazima uweze kujua kwamba adui anatafuta kuua hiyo position. Na hiyo position akiua, haui wewe tu, anaua watu wengi. Nimewambia hapa mimi nimefanya kazi kwenye masuala ya taaluma. Kuna kipindi nilitumwa na kanisa kuwa kiongozi wa seminari yetu kule Kisarawe. Na nakumbuka kuna watoto ambao wakati mwingine walikuwa wanashindwa kuendelea na masomo. Ukimuuliza kwa nini hawezi kuendelea na masomo, anakuambia ndoa ya babangu imevunjika, nyumbani kuna mgogoro. Kwa hiyo amepigwa mme, amepigwa mke, wamepigwa na watoto, wamepoteza future. Umeelewa? Binti mmoja alikuwa form 6, yule binti akapata kama kuparalyze kwa ghafla. Alafu nikapewa taarifa kwamba kuna mtoto amepata changamoto hii na amekimbizwa hospitali. Alafu nikaamua kwenda hospitalini, nikakuta amelazwa na yupo kwenye hard time. Nikaomba watu wengine watoke niweze kukaa naye na kuzungumza naye, na si kama mkuu wa shule sasa nizungumze naye as a pastor, kama msharika nizungumze naye. Nikazungumza naye as a pastor in a pastoral way. Yule binti akaniambia kwamba napita kwenye hard time, babangu anamuua mamangu, anampiga piga piga. Anasema nawaza mamangu nitamkuta nikirudi nyumbani. Anaambia vile, nitamkuta nikirudi nyumbani. Nikamsikiliza, nikaongea naye mambo mengi kwa jinsi alivyojifunua kwangu kusema na mimi. Afu nilipotoka pale nikampigia simu baba yake, nikamweleza kwamba kuna changamoto za mtoto yuko hospitali na ningekuomba uweze kuja tu uweze kukutana. Akaniambia sasa kama yuko hospitali, mimi sio daktari na nakuja kufanya nini?
Ungeniambia labda kuna changamoto za kimatibabu, kuna shida ya malipo ya nini, ningekuwa nakuelewa. Lakini unaniambia habari ya kwamba yuko hospitali, unaniita mimi nije kufanya nini? Huyu ni baba, huyu ni mume. Waza juu ya huyu mtoto, kesho yake ikoje? Kesho yake ikoje? Nikawa naongea na binti mmoja akaniambia, namshukuru Mungu baba yetu alikufa. Anasema alipokuwa hai alimtesa mama, alitutesa na sisi, na toka amekufa tumepata peace of mind. Alitumia neno akasema tumepata breakthrough. Ndio alivyotuambia, tumepata breakthrough. Umenielewa? Kwa hiyo umewekwa kwenye nafasi ambayo ni ya udereva. Kwa hiyo ujue una wajibu mkubwa sana, na huwezi kuishi kama wengine wanavyoishi, huwezi kuenenda kama wengine wanavyoenenda. No, una wajibu mkubwa sana. Haleluya, wajibu mkubwa sana. Wewe ni dereva, nimesema unaendesha gari la watu wasiopungua 60, wewe ndio dereva wao. Haleluya. Wapate comfortability. Mahali pa kuonya onya, mahali pa kufundisha fundisha, mahali pa kukemea kemea, mahali pa kuelekeza elekeza, lakini abiria wawe na comfortability na waone kabisa kwamba tuko salama kuwa na huyu dereva. Haleluya, haleluya. Jambo jingine ambalo unaweza ukaliona pia ni kukosa vipaumbele vya kiroho. Wanaume wengi hawashughuliki na mambo ya kiroho kabisa. Nilikuwa nafuatilia mfano kongamano lilikuwa linaendelea kule Dodoma, rafiki zangu wengi nikimuuliza anakwambia mke wangu yuko Dodoma, mke wangu yuko Dodoma, mke wangu yuko Dodoma. Nikasema mbona takwimu zinaonekana wanawake ndio wamejaa Dodoma kwenye maombi, mbona wanaume inaonekana takwimu ziko chini? Kwa hiyo kuna challenge pia ya huduma za kiroho. Angalia kwenye kwaya kulikuwa na wanaume wangapi? Angalia wanawake wangapi? Angalia participation kwenye jumuiya, wanaume wanakuja wangapi? Wanawake wanakuja wangapi? Angalia participation kwenye huduma mbalimbali ambazo zinafanyika. Kwa hiyo challenge nyingine ambayo ipo kwenye jinsia ya kiume ni kutotilia maanani mambo ya kiroho. Hata kukaa hapa ni neema sana kabisa, ni neema sana, na inawezekana wengine hapo washateleza. Kwa hiyo kukaa kwenye mambo ya kiroho, na mimi niwaambie, tunapokuwa mbali na Mungu tunakuwa karibu na shetani. Umenielewa? Na unapokuwa karibu na shetani ambaye ni baba wa uongo, ambaye analenga kuua, lazima tu utakuwa na mazalia ambayo yataumiza. Unapokuwa karibu na Mungu ndivyo utakavyokuwa mtu mwema, mtu sahihi. Mungu wetu na atukuzwe. Haleluya, haleluya. Ndivyo utakavyokuwa mtu sahihi. Juzi juzi hapa kuna profesa mmoja alifariki, na mke wangu aliwafahamu siku nyingi ile familia, na ni familia ambayo alikuwa nayo karibu. Na mke wangu alikwenda kwenye ile ibada, alishiriki nyumbani, alikwenda kwenye ibada ya kuaga. Sasa watoto walikuwa wanamuelezea baba yao kwenye msiba. Wamemuelezea baba yao kwenye msiba, walivyomfahamu baba yao. Sasa mimi sikuwepo kwenye hiyo ibada. Mke wangu aliporudi akawa ananielezea matukio yaliyotokea kwenye ibada na the way walivyomuelezea baba yao. Alafu akasema wako sahihi. Yeye ni outsider. Umeelewa? Anasema wako sahihi. Yeye sio sehemu ya hiyo familia. Yeye ni mtu wa nje. Unaelewa? Lakini anasema wako sahihi. Ndivyo anavyoeleza. Amefariki mtu ambaye alikuwa baraka kwa watoto wake, alikuwa baraka kwa watu waliomzunguka, alikuwa kiongozi wa familia. Wako sahihi. Nikaambia niombee na mimi siku nikilala watoto wangu waseme hapo, alafu watu walioko nje pia waseme wako sahihi. Kaambia niombee na mimi pia siku nikilala watoto wangu wanielezee kwamba tulikuwa na baba, wewe unielezee ulikuwa na mume, na walioko nje waseme hakika walikuwa na baba. Hiyo unaweza ukazungumza afu watu wanaguna. Hapana, hiyo sio.
Edit, una edit, una edit, lakini watu walioko wako sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe hiyo kwamba unatakiwa kuwa na vipaumbele vya kiroho na vipaumbele vya kimaisha kabisa. Na ukitaka kujua kwamba huna vipaumbele, angalia tu nyumba yako. Angalia tu nyumbani, angalia mambo unayoyapanga, kwa kiwango gani unayatimiza, kiwango gani huyatimizi. Unaweza ukaenda kuna nyumba ambayo haiishi. Unakuta geti walitaka kufanya hivi haliishi, unakuta hiki hakiishi, hiki hakiishi, maanake hakuna vipaumbele. Unaanzisha hiki, unaanzisha hiki, unaanzisha hiki. Sasa lazima kuwe na vipaumbele vya kiroho na vipaumbele vile vile vya kimwili. Lakini pia jambo jingine ambalo pia limetajwa na mchungaji, limetajwa pia na kiongozi aliyekuwa ananikaribisha hapa, ni kutoshirikisha watu sahihi mambo unayokutana nayo kwa wakati sahihi. Kutoshirikisha mapito unayokutana nayo, mateso unayokutana nayo, magumu unayokutana nayo kwa watu sahihi kwa wakati sahihi. Na ndio maana ukija kwenye ofisi ya kichungaji utakuta kuna wanawake wengi wanaleta makesi yao. Ukienda kule mahakamani utakuta kuna wanawake wengi wanapeleka makesi yao. Nimewambia nilikwenda kwenye kituo kile cha Temeke cha mahakama, wanawake ndio wamejaa pale. Kwa hiyo hatushare. Lazima tuwe na nafasi ya kushare, tuwe na nafasi ya kuzungumza. Tafuta mtu sahihi wa kushare naye. Mimi kama mchungaji nakutana na magumu, na watu wa kushare nao, na share nao, na nawa encourage pia wachungaji kwamba uwe na mchungaji, na wa encourage wainjilisti awe na mchungaji, parish worker the same, kila mmoja awe na mchungaji. Mimi hapa ninao wachungaji, napita kwenye hard time, I share to them, wanakwambia kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki. Kwa nini? Tunasafiri kwenye safari ambayo ina mapito mengi kabisa. Nimesafiri miaka 17 kwenye maisha ya ndoa, lakini sio kila siku ilikuwa ni siku ya neema. Hapana, hapana. Sio kwamba kote nilikuwa natembea kwenye lami. Hapana. Nimepita kwenye mabonde, nimepita kwenye milima, nimepita kwenye utelezi kabisa, na bado niko safarini. Haleluya. Mtumishi mmoja asubuhi alipokuwa anaamka akakuta joo alioni, katafuta joo alioni, katafuta joo, akaona joo, anauliza mkewe, joo liko wapi? Joo, joo liko kule. Akaenda akakuta joo limewekwa kwenye maji, ameloweka asubuhi mama. Kaambia nini? Kaambia no, wewe unawabariki hao, tubariki leo hapa. Kalowesha joo. Unasikia? Maana pia kuna wanawake wamepinda. Unaelewa? Kaloweka joo. Baba akapata stress kubwa tu. Inakuwaje, inakuwaje? Anakuja na share, yani kitu kama inakuwaje? Mimi naenda, no, ni mapito yanatokea kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa pia jifunze kushirikisha mambo yanayotokea katika maisha yako, lakini pia ni kwamba usitafute kupita kwenye njia mbovu na utambue wewe ni mlengwa kwa shetani. Shetani anakulenga. Nilipokuwa natafakari hili somo niliangalia mmoja ya wanaume ambao walifanya vizuri. Wako wanaume wengi, labda nimtaje Ibrahimu. Ibrahimu ni mmoja wa wanaume ambao walifanya vizuri sana katika maisha yake, hadi mkewe alimuita Bwana. Handling, alikutana magumu nini, lakini alijifunza kumtii Mungu, alijifunza kuwa mkarimu, alijifunza kuwa na ujasiri, alijifunza kutenda haki, alijifunza kutatua migogoro, alijifunza kuwa na flexibility. Ni maisha ambayo aliyaishi katika kuishi kwake. Haleluya kabisa. Lakini pia wewe kama kiongozi unategemea wewe ni mtu mwenye maono. Wewe ni mtu mwenye maono. Kwenye Mithali 18:28 anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Mwanamume ambaye hana maono anapoteza direction sana. Na hapotezi ya kwake tu, anapoteza ya kizazi. Mwanamume ambaye hana maono. Moja ya wajibu wako, moja ya sifa yako kama mwanamume ni kuwa mtu Mwenye maono, man of vision. Uwe ni mtu mwenye maono, na maono hutengeneza nidhamu ya maisha. Maono humchonga mtu. Maono yana moldi mtu. Maono, mtu mwenye maono, man of vision. Unakusudiwa uwe hivyo. Ukiwa na maono kwa ajili ya kwako mwenyewe, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya watoto. Yaani maono yanatengeneza nidhamu ya kipekee. Na lazima ukusudie ndani ya maono hayo wainue watu ambao Mungu amekupa kuwaongoza, watoke level waliopo waende level nyingine. Mimi huwa nawagomea vijana ambao wanaoa alafu nataka mkewe akae nyumbani. Naambia no. Unaelewa? No. Yaani hutakiwi kumleta mtu nyumbani alafu umfishe. Au hutakiwi kumleta mtu nyumbani aendelee kutumia mtaji wa wazazi wake. Lazima uongeze. Mke niliye naye mimi nilimkuta akiwa na degree moja. Leo ninapozungumza ni mwanafunzi wa PhD. Kwa hiyo nimetumia mtaji wa wazazi wake, alafu na mimi nimeongeza wa kwangu wa masters. Sasa hivi naongeza wa PhD. Nipigeni makofi sasa. Haleluya. Sasa hivi naongeza. Sasa unakutana na mtu anamzalia tu. Unaelewa? Anatumia mtaji wa wazazi wake tu. Lazima kuwe na value ambayo unaiongeza kwamba hii ndoa imeongeza nini kwenye maisha yangu. Kukutanishwa na huyu mwanamume ameongeza nini kwenye maisha yangu? Kaongeza nini? Kitu gani ameongeza? Sasa kuna mwingine ambaye anakuja kwako hata kile alichokuwa nacho anaporwa. Unaelewa? Haipaswi kuwa hivyo. Atakuheshimuje? Unaelewa? Mke wangu mimi ananiita baba. Kwa nini? Kuna vitu nimeongeza kwenye maisha yake. Na wakati mwingine watoto wanaelewa, huyu sio baba, huyu sio baba. Wewe baba ni kwetu. Wanagombania kuniita baba. Watoto wanaita baba, mama niite baba. Huyu sio baba, wewe. Unaelewa? Ni nini? Lazima uongeze thamani kwenye maisha yake. Uongeze thamani kwa watoto wako. Na hii haiwezekani vivi kama hakuna vision, hakuna maono. Na maandiko yako wazi, where there is no vision people perish. Na perish maana yake nini? Ni kuoza, kuharibika. Na kitu kikioza kinatoa harufu. Sasa unaweza kuwa ni mwanamume unayetoa harufu. Mungu wetu na atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Nategemea uwe kiongozi, uwe na ushuhuda mzuri, uwe na mwenendo mzuri. Kwenye maandiko kuna wanaume wengi, nitaje mwanamume mmoja labda au wawili. Na mwanamume anaitwa Adamu. Huyu mwanamume ni mmoja wa wanaume waliofeli. Aliishi miaka mingi duniani lakini alifeli vibaya mno. Hata mateso mengi tulionayo ni matokeo ya kufeli kwake. Huyu. Haleluya. Huyu ni mwanamume aliyeishi miaka mingi duniani lakini alifeli. Na ukisoma kwenye maandiko hata stori zake ni chache sana. Yaani hana stori zinazotajwa. Ni kama Methuselah, si ndio? Na anatajwa. Yaani hana mambo yanayotajwa. Ujue kwenye nyumba yake ilitokea hadi kuna watoto pale ndani anawaza kumuua mwenzake, lakini baba wala hanoti. Wala haelewi nini kinaendelea huko ndani. Mtoto akauawa nyumbani kwake. Nasikia? Baba hanoti, haelewi what's going on ndani ya familia. Kaini amewaza kumuua ndugu yake. Hawa wote ni watoto wa Adamu. Baba ambaye ni kiongozi wa familia haoni, hawezi kusense kwamba hapa kuna tatizo. Hawezi kusense. Hii kitu ilitokea hata kwa nyumbani kwa Isaka. Nyumbani kwa Isaka vile vile, wakati nani anawaza kumuua ndugu yake? Alikuwa ni nani? Esau. Esau anawaza kumuua ndugu yake, Yakobo hakusense. Isaka hakusense. Mkewe alisense kwamba hapa anamwambia kuna mpango ambao ndugu yako anao wa kukuua, ondoka, kimbilia nyumbani kwa ndugu yangu Laban.
Ukakae huko mpaka hasira ya ndugu yako itakaposhuka. Kwenye nyumba ya Adamu, Adamu hakusense, nyumba ikaporomoka, familia ikapoteza direction. Nyumba ya Daudi vile vile, ule uzinzi uliotokea na mauaji yaliyotokea nyumbani kwa Daudi, watoto wakauana. Ukifuatilia vizuri, nani alianzisha? Ni baba Daudi alipoenda kumchukua nani? Mke wa Uria, akamuua Uria, akamchukua, akatengeneza mlango wa matatizo yakatokea kwenye familia. Huyu ni mwanamume aliyefeli. Yuko mwanamume mwingine alikuwa anaitwa Ahasuero. Huyu alikuwa ni mfalme, alifeli pia, ndoa yake ilivunjika. Na ukifuatilia vizuri ilivunjika kwa nini? Moja ni kiburi, hakutaka hata kuelewa mkewe ana kitu gani, akafanya maamuzi kwa mambo anayoyasikia barabarani. Haleluya. Mungu wetu na atukuzwe. Haleluya. Naomba mimi nimalize alafu mniruhusu. Kama kutakuwa na mengine nitaomba tu kwa wakati mwingine, Bwana akitupa neema. Na mchungaji yuko hapa na wengine wataendelea, mwinjilisti yupo. Naomba nimalize kwa hivi. Mwanamume aliyekusudiwa na Mungu lazima akubali kukaa chini ya maongozi ya Mungu. Yohana 15:4-5 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ndipo tutazaa matunda. Mwanamume aliyekusudiwa na Mungu lazima akubali kuwa kielelezo. Anasema uwe kielelezo. Timotheo wa kwanza 4:12, uwe kielelezo. Uwe kielelezo. Na mwanamume aliyekusudiwa na Mungu lazima akubali kuwa mtunzaji mzuri wa familia. Awe mtunzaji mzuri wa familia. Na tena atambue nafasi yake. Atambue nafasi yake kwamba naishi kwa sababu gani? Akili nilizopewa ni kwa kazi gani? Nguvu nilizopewa ni kwa kazi gani? Elimu niliyopewa ni kwa kazi gani? Elimu niliyopewa, fedha nilizopewa ni kwa kazi gani? Mwanamume ambaye anaweza akatengeneza mabadiliko makubwa katika siku za kuishi kwake. Lakini pia mwanamume ambaye amekusudiwa na Mungu anatakiwa atafute kila itwapo leo sababu za kufanywa au kuumbwa mwanamume. Mungu amekusudia nini na Mungu anakusudia kupitisha nini kupitia maisha yako? Kuna vitu viwili hapa. Mungu amenikusudia nini, lakini Mungu anakusudia kupitisha nini kupitia mimi? Kupitisha nini kupitia wewe kama mwanamume? Haleluya. Haleluya. Mungu anakusudia kuona nini unapitisha. Lakini pia mwanamume aliyekusudiwa na Mungu anategemea awe ni mtu ambaye amejitenga na uovu. Amejitenga na uovu kabisa. Wanaume wengi wanajaa kwenye eneo la uovu. Ulevi unakuwa ni part and parcel ya maisha. Uzinzi ni part and parcel katika maisha. Udanganyifu ni part and parcel ya maisha. Haipaswi hivyo. Jitambulishe kwa namna ya kitofauti. Jitambulishe kwa namna ya tofauti. Jitambulishe. Jitenge na uovu. Lakini pia ni mtu wa msamaha, usiishi na visasi. Baba mmoja alikuja ofisini kwangu ana mgogoro na mkewe. Afu yule baba akawa na notebook ile yenye spiral. Akawa ananieleza matatizo ya mkewe, afu anafungua hivi. Mimi namsikiliza. Anafungua hivi. Anaongea, anaongea, ana point ameziandika kama vile anahubiri, kama anatoa lecture. Anaongea afu anafanya hivi. Anaongea, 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 na maana anafanya hivi. Ana karatasi zake ameziweka na ameweka vizuri, ila sisahau ameorodhesha matatizo ambayo mkewe anayo. Nikamsikiliza, alafu mwisho wa siku nikamwambia, okay, hebu nitajie basi mazuri alionayo. Kaambia mazuri hana, mazuri hana. Mazuri hana. Naelewa, mazuri hana. Nikamwambia mazuri hana, hana mazuri. Nikamwambia no, mbona hata mimi siishi naye, lakini kuna mazuri nayaona kwake. Akatulia. Nikamwambia mshukuru Mungu pia kwa kuwa naye. Alafu baadaye akaanza kunitajia kwa kichwa. Nikamwambia Hujaandika kwenye hiyo notebook. Unaelewa? Kwa hiyo anaona maovu, anaona mabaya, haoni mazuri. No, jifunze kuona mazuri ya mwenzi wako, ya watu walioko ndani ya nyumba yako, kabla ya siku ambayo hawatakuwepo. Ukiwa unaona mabaya yanatengeneza ukuta. Jifunze kuona mazuri. Jifunze kuona mazuri. Kwenye usharika ule Moshi alikuwepo kule, siku ninahama, mimi nilikaa pale miaka 3 kwenye usharika wa Magomeni. Siku nahama, wakati wameniaga, nimetoka nje, kuna msharika mmoja akaja akanishika mkono, afa akanikumbatia. Akaniambia, mchungaji, unaondoka? Nikamwambia ndio, nimepewa transfer ya kwenda mahali pengine. Akaniambia, mchungaji, unajua ndo nimeanza kukuelewa. Nikapata stroke kidogo. Ameanza kunielewa na nimekuwa naye 3 years. Unaelewa? Nikamwambia nakuombea anayeingia umuelewe siku ya kwanza. Unaelewa? Ikabidi nimbandike mikono ya kumuombea kwamba anayeingia amuelewe siku ya kwanza, asije kumuelewa siku ya mwisho anapoaga. Leo mna mchungaji hapa, mumuelewe siku ya kwanza. Usisubiri kumuelewa atakapokuwa anawaaga. Haleluya. Haleluya. Mwenzi uliye naye, watoto ulionao waelewe sasa. Usisubiri kuwaelewa siku ambayo hawatakuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Jambo jingine ni kwamba mwanamume uliokusudiwa na Mungu unatakiwa uwe ni mtu mwenye bidii kwenye kazi, mwenye maarifa, mwenye malengo, mtu mwenye bidii, mtu mwenye maarifa. Ukimsoma Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye mali na hakuwa na sosi moja. Labda niwaambie pia, mwanamume utegemee uishi kwa sosi moja ya income. Lazima uwe na sources zaidi ya moja. Naona wengine wananuna. Nimesema hivi, uwe na source zaidi ya moja. Usiwe na source moja tu. Ibrahim alikuwa na kisima. Ibrahim alikuwa na mifugo. Ibrahim alikuwa na mfanyabiashara wa dhahabu. Ni mwanamume huyo. Ana source zaidi ya moja na akawa na watumishi wengi, ana mali nyingi, akapata heshima. Wakati mwingine unaweza ukapuzwa kwa sababu tu wanaomba hela ya saluni unalalamika. Saluni kila siku. Nielewa? Kwa nini? Source lazima uwe mzuri kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mzuri kiuchumi. Usiwe ni mtu mwenye njaa. Usiwe ni mtu mwenye njaa. Lazima uwe na chakula. Na ujue unapoitwa habari ya kutunza, manake nini? Lazima uwe na stock ya chakula. Umeelewa? Asiyewatunza watu wa nyumbani mwake. Na wewe mwanamume unaitwa kupenda. Sasa kupenda, huwezi kupenda ukiwa na empty pocket. Umeelewa? Unapenda ukiwa na, tuko pamoja? Kijana mmoja ni mwimbaji huko duniani, anapiga muziki duniani huko. Huyu kijana akatoa zawadi ya gari. Akatoa zawadi ya gari kwa mpenzi wake. Zawadi ya gari, kapeleka zawadi. Alafu mwandishi wa habari akaenda kumfuata. Wengine mtakuwa mmeona kwenye TV. Akaambia, hebu sema. Anamfuata wifi. Anamwambia wifi, unajisikiaje kwamba kaka yako ametoa zawadi ya gari ya thamani ile? Unajisikiaje? Akasema, ukiona vile kakaangu anapata maraha kwa yule dada, ndio maana ametoa vile. Lakini ukiona vile mfuko pia uko nini? Uko vizuri. Fanya kazi. Leo tuna changamoto pia ya vijana wa kiume hawafanyi kazi kabisa, na tunawalea hivyo, hawafanyi kazi kabisa. Fanya kazi, weka bidii, weka nguvu. Uwe ni mtu ambaye unajenga uchumi. Nikimsoma Yoshua ana miaka 85, anasema bado ana nguvu ya kupigana vita. Manake bado anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ningewaomba pia, mwanamume akilibiwa anatakiwa ni mtu anayefanya kazi, ni mtu mwenye maarifa, ni mtu mwenye malengo. Unawaza hawa watoto wasiishi kwenye level ya kwangu, waende level nyingine. Wasisome kwenye level ya kwangu. Umeelewa? Wasisome kwenye level ya kwangu, wasiishi kwenye level ya kwangu, waende level nyingine. Walete vitu ambavyo hatujawahi kuviona huku nyumbani. Hatujawahi Shuhudia kwenye ukoo. Ni kazi ya kwako as a man, man of vision. Na ndio unasema huku ndani kuna mwanamume, huku ndani kuna mwanamume. Haleluya. Lakini kama unaishi viwango vya kawaida, inapoteza nafasi ya mwanamume. Uwe na kitu ambacho umekipush kwa viwango ambavyo havijawahi kuwepo, kwamba okay, huku ndani hawa wanaelea kwenye nyakati ambazo kwenye familia yetu hatujawahi kuona haya. Yametokea kupitia wewe. Sasa hawezi kutokea katikati ya mwanamume ambaye ni mlegezi. Tafuta maarifa, tafuta kujua mambo, tafuta kuongoza, tafuta kuelewa vitu vingi, alafu wapitishe katika njia iliyo sahihi. Haleluya. Haleluya. Lazima uweze kuona. Na haya lazima kuwe na maisha ya ibada, ushirika na Mungu, maisha ya maombi, maisha ya kumsikiza Roho Mtakatifu. Nimalize kwa kusema hivi. Anguko la mwanamume, anguko ikitokea, anguko la mwanamume ni anguko ambalo haliwi la kwake tu. Kumbuka nimesema wewe ni dereva, na hakuna mwanamume ambaye hana abiria. Kumbuka hiyo. Hakuna mwanamume ambaye hana abiria. Kwa hiyo anguko lako wewe ni anguko la abiria pia walioko kwenye behewa ambalo wewe unalivuta. Kumbuka hiyo. Kwa lazima wewe ujitunze, ujiepushe na uovu. Lazima wewe utafute maongozi ya Mungu. Lakini pia kumbuka hivi, neema ulizopewa kama mwanamume zinakusudia zitengeneze viwango vya ustawi. Neema uliyopewa, nguvu uliyopewa, maarifa uliyopewa vinakusudiwa vitengeneze viwango vya ustawi. Kuwe na kurasa mpya kwenye familia ambayo mimi nimelelewa. Tokea napata akili niliona baba na unapoisha mwaka kunakuwa na kikao cha familia. Na kwenye kile kikao, moja ya kitu ambacho kinakuwepo, kunakuwa na mambo ya tathmini, afu kunakuwa na mambo ya kueleza mambo gani yamefanyika kwenye huo mwaka, mambo gani hayajafanyika, yanafanyika hayo. Na Mungu akiwapa neema mwisho wa mwezi huu watakuwa wanatimiza jubilee ya miaka 50 ya ndoa yao. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, wamekuwa baraka sana kwetu. Na walitulea, hawakuzaliwa kwenye familia ya maziwa na asali. Walizaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa na magugu mengi, lakini ndani mwao waliazimia watoto wao tusiishi kwenye level ya kwao. Kwa hiyo nakumbuka baba alikuwa anatuchukua sana tupeleka airport, anaenda kutuonyesha ndege zinavyoruka. Anatuambia zamani ndege zilikuwa ukikaa kule juu kulikuwa na sehemu mnaenda unakaa mnaangalia ndege zinavyoenda na kurudi. Miaka ile ya mimi nakuwa, siku hizo wamezuia. Anatupeleka kule, anatuonyesha ndege zinaruka. Anasema watu wanaoruka mle ndani ni watu ambao wana pesa, wamesoma, ni watu ambao wanawasikiza wazazi wao, ni watu ambao alikuwa anapanda kitu kwetu cha kutamani vitu fulani vizuri zaidi ya pale tulipo. Kwa hiyo tunaona zile ndege zinavyoondoka, zinaondoka na tunaona kama kwa kioo. Unaelewa? Leo hapa nina tiketi ya ndege, lakini tulikuwa naona kwa nini? Kwa kioo. Umeelewa? Na nachagua nitumie upi, niende kwa gari, niende kwa nini. Tulikuwa tunaona kwa kioo. Anatusemesha vile. Alafu anatupeleka uwanja wa Taifa kwenye magwaride kule. Tunaona magwaride yale, askari wanavyotembea kule na nini. Tunapigwa jua. Hapakuwa na hili na lile ambalo limezuia jua sasa hivi. Tulikuwa tunakaa kule ambako hakuna nini ile shelter. Tunakaa kule tunaona gwaride. Alafu baba anatuambia, unaona wale walioshika upanga wale, wale wamesoma. Wale ni viongozi. Hawa wengine hamna kitu. Tamani kuwa kama yule. Baba anatusemesha. Huyu ni mwanamume anapanda mbegu za kubadilisha kizazi. Basi tunamsikiliza na nini, tunakwenda, anatupeleka kule makumbusho, tunaenda kuona, anatupeleka huko Sabasaba. Kwa Sabasaba kulikuwa na ndege kule inatembea ardhini ya maonyesho. Inaonyesha, tunapanda ndege. Sema hii ni ndege ya mfano, lakini kuna ndege zenyewe zenyewe. Tunaingia kule, tunakaa kwenye kile kindege kinazunguka kama gari mle ndani, Sabasaba pale. No, hata kuna ndege zenyewe zenyewe. Alafu anatuambia soma kwa bidii.
Yeye aliishia la saba, mama aliishia darasa la, yeye aliishia darasa la 4, mama aliishia la saba. Napokuambia tulizaliwa sita, sisi tuko sita, watoto watano wamefika chuo kikuu. Na juzi hapa mimi sikubahatika kwenda, alikuwa airport akimpokea mdogo wetu wa mwisho ambaye anasoma Russia udaktari. Umenielewa? Tuko pamoja? Hivyo vitu vilikuwepo huko ndani, na yeye mwenyewe akawa role model na akatuambukiza, na alikuwa anafanya tathmini, na zile tathmini mimi nilivyozisikiliza nikianza kukua, nilipoanza wale ambao wamekaa wote kwenye sharika ambazo mimi nimekaa, tunapoanza mwaka tunakuwa na masomo ya kuanza mwaka, tunakuwa na masomo ya tathmini, tunapomaliza mwaka the same. Umeelewa? Hivyo vitu mimi nilijifunza nyumbani na ninavyo mpaka leo kwenye familia yangu. Na tunapokaa tunaweza kukosoana, tunaweza tukatathmini, kwa sababu tathmini inakukutanisha na ukweli. Sasa mwanamume lazima atengeneze mabadiliko, atupeleke kwenye dunia ambayo hatujawahi kuwepo. Leo babu yetu akiamka leo atakutana na kizazi ambacho kipo kwenye dunia nyingine. Kwa nini? Mtoto wake ameipushi kizazi kwenda kwenye level nyingine, na mimi natakiwa niipushi kizazi changu kiende kwenye level nyingine. Ni next level to next level to next level. Ni kazi ya mwanamume. Sasa ukielewa hivyo, huwezi kuwa na muda wa kulewa, huwezi kuwa na muda, huwezi kuishi kama wengine wanavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na muda wa uzinzi. Wakati ukisoma Mithali 31, kuna mama pale, mamake Mfalme Lemuel. Yule mama anamwambia mwanae, anamwambia mwanangu, wewe umekuwa mfalme. Anasema wafalme hawatakiwi kugawa nguvu zao kwa wanawake. Anasema wafalme hawatakiwi kabisa kabisa kulewa. Anaambia mwanangu Lemuel, sikiliza, wewe ni mfalme, wewe ni mwanamume, hautakiwi uishi kama wengine wanavyoishi. Mungu wetu na atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Lakini pia kumbuka hivi, umeumbwa kufanya kazi ngumu. Sasa leo kuna wanaume wanataka waishi kibwebwe. Kula ulojo. Wewe umeumbwa kufanya kazi ngumu kabisa. Umeumbwa kufanya kazi ngumu. Kwa hiyo lazima ukabiliane na mambo magumu. Na ukishindwa kufanya kazi ngumu unazotakiwa kuzifanya, utafanya kazi za bajaji. Utakuwa unaendesha bajaji, lakini wewe ulivyotengenezwa ndani, umetengenezwa ndani mwako, umewekewa engine ya Scania kubeba makontena, ndivyo ulivyotengenezwa. Sasa ukishindwa kufanya hiyo kitu, utatoka kwenye level ya kuoperate kwenye level ya Scania, utaoperate kwenye level ya bajaji. Sasa mwanamume wa Kikristo hutakiwi kuoperate kwenye level ya bajaji. Lazima uoperate kwenye level ya Mungu. Maandiko yanasemaje? Ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na magumu tusiyoweza kuyajua, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani mwetu. Haitoki nje, iko ndani mwetu. Haleluya. Nimalize kwa kusema hivi, kuna vita kubwa juu ya mwanamume. Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Baada ya hapa niwashukuru. Niombe niwashukuru tena kwa neema niliyopata kuwa nanyi siku ya leo. Tungeweza kuwa na muda wa discussion, lakini nitaomba tu mniwie radhi kwa sababu nina safari ambayo iko mbele yangu. Nimewaambia nilikuwa na mtihani juu ya ratiba ya leo, kwa sababu nilikuwa natakiwa niweze kuambatana kwenye ratiba ambayo inafanyika kule Dayosisi ya Kusini, lakini kwa kuwa tayari nilishajikomiti nikaomba nipate hata masaa machache ya kuwa na nyinyi, baada ya hapo niendelee na hiyo ratiba. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wangu pia kwa kuweza kulikubali hilo, na niwatakie neema za Mungu. Mungu awatunze, na ni kiu yangu kusikia habari njema kupitia wewe. Uzae matunda pale ambako ulipo. Mke amshukuru Mungu kuwa na wewe, watoto wamshukuru Mungu kuwa na wewe, familia imshukuru Mungu kuwa na wewe. Ufike mahali uwe ni mtu bora, uwe ni mtu bora. Na ukumbuke hivi, muombe.
La ustawi wa kizazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uviepuke. Ukijua una vitu vya thamani, kuna namna ya kutembea, kuna namna ya kuishi. Ukibeba hapa milioni 20, alafu kuna mtu ana 10,000, mkienda Kariakoo mtabehave tofauti. Huyu wa milioni 20 hata kukusalimia atakupita, hata kusalimia kusalimia, kwa sababu anahisi kuibiwa ibiwa. Umeelewa? Mimi nimeenda Sabasaba, nimewachukua watoto niwapeleke Sabasaba. Nimefika Sabasaba kule nikakuta kuna population kubwa sana kuliko nilivyofikiri. Alafu nilikuwa na pesa mfukoni nyingi. Nikaanza kuhisi kama naibiwa. Kwa hiyo nikawa natembea kwa kistaili. Naona mwisho wa siku nilipoona kuna mahali kuna huduma za fedha, nikaenda nikazihamisha kuziweka kwenye simu, kwa sababu nilikuwa natembea kwa tahadhari kubwa, kwa sababu nahisi naibiwa ibiwa, naibiwa ibiwa, naibiwa ibiwa. Na ile kutokana na population iliyopo. Sasa ukibebeshwa vitu vya thamani lazima ubehave tofauti. Umeelewa? Ukibebeshwa vitu vya thamani na ukifanya mzaa, vitu vya thamani ulivyo navyo vinapukutika, vinapotea. Vitu vya thamani ulivyo navyo. Naomba tusimame nimshukuru Mungu. Asante kwa neema uliyotupa. Asante kwa ajili ya wababa hawa na wamama hawa. Asante pia hata kwa ajili ya wazazi wetu ambao pia umewapa nafasi ya kuwepo hapa na kwa unyenyekevu wao wa kukubali wito wa kuweza kushiriki katika ratiba hii. Ninakuomba Mungu, wengine wamevuka katika mengi, wape neema pia kwa baraka kwa wajukuu, wape neema kwa baraka kwa watoto. Wengine ndio wanaanza, wape neema ya mwanzo mzuri, na mwingine walishakwama, wape neema ya kuvuka vikwazo ambavyo vimewakwamisha. Mjalie kutengeneza pale palipobomoka. Ulimuumba kuwa mwanamume, ndani mwake umemuumbia uongozi, umemuumbia utawala, umemuumbia usimamizi, umemuumbia uchungaji wa kulichunga kundi, umemuumbia malezi, roho ya malezi ya kulea watu walioko ndani ya hema yake. Umemuumbia roho ya nguvu ili aweze kuyakabili mambo mengi yaliyo magumu na kutengeneza njia kwa vizazi. Umemweka kuwa awe taa, mpe neema taa yake ing'are. Umemweka awe chumvi, mjalie aweze kutengeneza ladha iliyo nzuri mahali popote unapomweka. Neema uliyoiweka juu yake Bwana iendelee kustawi. Na kushukuru kwa ajili ya programu zitakazoendelea mahali hapa. Bwana uwabariki, wape utulivu na wasione sababu ya kuondoka mahali hapa kwa haraka. Neno lako linasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yako, ni utafakari uzuri wako. Watoto wako akasema, twende kwa nani zaidi ya kwako? Una neno la uzima. Ibariki faraga hii, ilete maana katika maisha ya baba huyu, ilete maana katika maisha ya ndoa yake, familia yake, hatua zake, kazi zake, nafasi yake, elimu yake. Mungu nakuomba usimwache. Asante kwa kuwa Mungu wewe ni mwaminifu. Yabariki maono haya, tupe neema ya kuona yakileta matokeo yaliyo mazuri. Tujalie kuzaa matunda. Mungu utukuzwe tangu sasa na hata milele. Amen. Amani iwe nanyi. Asanteni, naomba mketi na mimi naomba mkongozi.